Hii ni Washington Bureau kutoka Washington DC na jina langu Harrison Kamau. Wiki hii tunaendelea na mchakato wa kutafuta spika mpya wa baraza la wawakilishi la Marekani. Wajumbe wa Republican kwenye baraza hilo wamekutana Alhamisi ili kujaribu kusuluhisha migawanyiko inayowazuia kumchagua Steve Scalise kuwa spika mpya wa baraza hilo ambalo limebaki bila kiongozi kwa zaidi ya wiki moja sasa. Scalise alipata uteuzi wa chama chake kwa kuchukua nafasi iliyoachwa na Kevin McCarthy, lakini hakupata kura 217 zinazohitajika kwa sababu baadhi ya Warepublican wenzake hawakutaka kumuunga mkono. Azma ya Scalise Alhamisi imeonekana kukumbwa na matatizo wakati wa Republican kadhaa wakionekana kumuunga mkono mpinzani wake Jim Jordan ambaye alimshinda kwenye kura ya siri Jumatano. Wa Republican wanahitaji uungaji mkono wa kila mmoja ili kumpata spika wanayemtaka kutokana na kwamba wanaongoza baraza hilo kwa wingi mdogo tu wa viti 221 kwa 212 dhidi ya Wademokrat. Migawanyiko iliyopo kwenye baraza hilo imezuia hatua ya kuunga mkono vita vya Israel dhidi ya wapiganaji wa Kipalestina wa Hamas pamoja na ufadhili wa serikali unaokaribia kumalizika muda wake baada ya tarehe mpya iliyowekwa ya Novemba 17. Spika wa zamani McCarthy aliondolewa kwenye wadhifa huo baada ya kufikia makubaliano na Wademokrat ya kuzuia kufungwa kwa baadhi ya shughuli za serikali kuu. Khadija Riami basi anatufahamisha zaidi.
Mconservative Mrepublican Matt Gaetz ambaye alilazimisha hatua ya kihistoria ya kumwondoa spika Kevin McCarthy wiki iliyopita, hivi sasa anapongeza uchaguzi mpya wa Republican wa mtu wa kuliongoza baraza la wawakilishi. Katika kikao cha faragha jana Jumatano, Republican katika baraza la wawakilishi walipiga kura kumteua Mrepublican Stephen Scalise dhidi ya mconservative Mrepublican Jim Jordan katika bunge.
We see how dangerous of a world.
Tunaona jinsi ilivyo hatari sana duniani na jinsi mambo yanavyoweza kubadilika kwa haraka. Tunahitaji kuhakikisha kuwa tunapeleka ujumbe kwa watu wote duniani kwamba bunge liko wazi na watu wanafanya kazi kama kawaida.
Mpaka spika mpya atakapochaguliwa, bunge la Marekani halitaweza kupitisha sheria ikiwemo msaada muhimu kwa Israel na Ukraine.
The American people can't afford it. We need a speaker in the chair.
Taifa haliwezi kumudu hali hii.
We're in dangerous times right now.
Watu wa Marekani hawawezi kumudu hali hii.
We're in three major global conflicts, potentially, and we cannot afford to not have a speaker in the chair.
Tunahitaji spika katika kiti. Tuko katika hali ya nyakati hatari sana hivi sasa.
Lakini upigaji kura kamili umechelewesha hadi leo Alhamisi, wakati Scalise akifanya kazi ya kuweza kupata kura 217 zinazohitajika katika kuchaguliwa. Anaweza kumudu kupoteza kura 4 tu za Warepublican wakati akifikiria kwa Wademokrat wote watakuwa dhidi yake, ambapo ndivyo ilivyo. Walau wa Republican wachache katika bunge wanasema hawatampigia kura Scalise. Spika wa zamani McCarthy amewaambia wa Republican mapema wiki hii wasimteue tena.
I know a lot of them want to nominate me. I told them, please do not nominate me.
Scalise yuko mbele kuwania nafasi ambayo ni ya pili katika kushika wadhifa wa uraisi. Alijeruhiwa vibaya sana na mtu aliyekuwa na silaha wakati alipofyatua risasi kwa wabunge ambao walikuwa katika mchezo wa baseball mwaka 2017. Alipata afueni na kuendelea kuhudumu katika uongozi wa baraza la wawakilishi hata baada ya kutangaza mapema mwaka huu wamegundulika kuwa na saratani ya damu. Khadija Riami, VOA, Washington.
Kuongezea hayo ni kwamba ikulu ya Marekani inatumai kwamba wa Republican kwenye baraza la wawakilishi wataweza kusuluhisha matatizo yao kwa haraka ili kumpata spika mpya, amesema msemaji wa ikulu Karine Jean-Pierre. Baada ya kuulizwa na wanahabari kuhusu maoni yake ya kuteuliwa kwa mwakilishi Steve Scalise kuwa spika mpya, Jean alisema kwamba uamuzi huo ni wa wabunge ambao amewasihi kufanya kazi yao kwa haraka ili kusuluhisha mizozo iliyoko. Kiongozi wa walio wachache kwenye baraza hilo, Mdemokrat Hakeem Jeffries kutoka upande wa New York, Alhamisi aliwasili hapa Washington DC ili kuwasihi wenzake wa Republican wamalize tofauti zao kwa haraka kwa ajili ya watu wa Marekani, Israel na Ukraine. Itabaki kuonekana iwapo Scalise atapata uungaji mkono anaohitaji kutoka kwa Republican wote haraka iwezekanavyo ili kuziba nafasi iliyopo ya spika kwa ajili ya kuendeleza shughuli za bunge. Hapo basi ndipo tunafika mwisho wa Washington Bureau hivi leo kutoka hapa Washington DC. Hadi wakati mwingine, jina langu Harrison Kamau. Kumbuka kutazama vipindi vyetu vingine kwenye majukwaa ya Facebook, Instagram na vilevile kwenye Twitter ya VOA Swahili.